Tuko vizuri, tumefanya maandalizi mazuri, tuko tayari kwa mchezo. Kama ufahamu kwamba mchezo wa kesho mechi moja ambayo itakuwa nzuri, ni mechi ambayo itakuwa ngumu, lakini kwa yote tumejipanga kuhakikisha kwamba tutapata matokeo mazuri.
Okay, maswali kwa kocha wa Pamba Jiji.
So coach, mmetoka kucheza mechi mbili ngumu na mmepata matokeo ya ushindi, lakini toka mpate ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Fountain, mna mechi saba, kila mechi mnafunga goli moja au chini ya hapo, na kila mechi ambayo mnaruhusu goli pia imekuwa ngumu kwa maana kwamba hamwibuki na ushindi. Eneo hili la ushambuliaji umeshughulika nalo kwa kiwango gani kuelekea kwenye mchezo wa siku ya kesho?
Kwanza kikubwa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nadhani kama ulivyosema tumekuwa nadhani ligi sio rahisi, ligi ni ngumu na kila timu imejipanga, lakini ukiangalia matokeo ambayo ni kwamba tunamshukuru Mungu kwamba karibu hizi mechi mbili za mwisho kila mechi imepata goli. So ni jambo zuri kwa sababu unapotengeneza nafasi mbili tatu unapata nafasi moja, bado timu imefanya vizuri, bado wanaweza kutengeneza nafasi nyingi, lakini kikubwa ni kwamba sio kufanya mfano wa ushambuliaji pekee tu, nafanya idara zote, kufanya kazi idara zote kuhakikisha kwamba huko nyuma kwenye defense haturuhusu goli, pia na kwenye attacking tunapata goli. Hicho ndio kitu kikubwa ambacho mimi nawapongeza vijana wangu hadi sasa. Kama nilivyosema, hivi sasa ni lala salama, kila mechi ni ngumu, hakuna mechi nyepesi wala hakuna mechi rahisi. Kubwa ni kwamba jana uko umejipanga basi unapata matokeo mazuri, lakini kikubwa kama nilivyosema, Pamba bado hajawa sehemu salama, bado tuko chini, tunapambana kuelekea kwenye nafasi za juu. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba wananchi wetu watuombee dua, jana mke salama kesho, basi tukapambane uwanjani.
Bimaana kwamba wachezaji wangu nitawataka sana wawe makini na wa concentrate katika kiwanja ili kuweza kurahisisha mchezo, tusipate vikwazo vingine ambavyo havitakuwa ndani ya mchezo wa mpira wa miguu ambao uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sana nataka mawazo waelekeze katika uwanja kucheza na kuangalia lengo letu na dhumuni lililotufanya tufike hapa ni nini. Kwa hiyo kimaandalizi tunakwenda vizuri kuelekea mchezo wa kesho.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.